Leo Julai 23 mwaka 2024, Jambo FM imepiga kambi katika wilaya ya Itilima kwa ajili ya kuangalia miradi ya ujenzi wa madaraja kwa teknolojia mbadala ambayo inatekelezwa na Wakala wa Barabara za Mijini na Vijijini TARURA wilaya hii ya Itilima. Hapa nimekutana na wakazi wa kijiji cha Bumela. Kwanza nataka wanieleze ni kwa namna gani walikuwa wanapata changamoto kuvuka katika eneo hili la huu mto, hususan kipindi cha masika kabla ya ujenzi wa daraja ambao unaendelea hivi sasa, na pale ambapo ujenzi huu utakamilika ni kwa namna gani watakuwa wameondokana na changamoto hizo.
Yaani hata kama unaenda kulima lazima urudi ukikuta mto. Hata kama unasafiri lazima urudi. Hata kama unaenda kuzaa huko mimba unakuta mto, lazima uchungu utazalia tu hata hapa hapa kwenye mto. Naishukuru sana serikali kwa kutujengea daraja la juu.
Hata kipindi cha mwaka huu watu wamesombwa sana hapa na maji, lakini aliyekufa ni yule aliyesombwa na gari. Yeye alijua kwamba ni maji machache, lakini alikuwa maji mengi, ina maana aliingia akasombwa na gari yake mle mle.
Chakula huwezi kukitoa hata kama ng'ambo ya mto ukilima, maana ukiyakuta maji tu unatakiwa usimame hata masaa 4, 3, 5, hata siku nzima.
Kwa upande wake fundi mkuu wa utekelezaji wa miradi hii miwili ya ujenzi wa madaraja katika eneo hili anaeleza hatua za ujenzi zilivyofikia na mipango yao ya ukamilishaji wa ujenzi wa madaraja haya mawili.
Mradi huu mpaka sasa umefikia asilimia 45. Of course ni kwamba teknolojia hii, sisi tunajenga madaraja ya mawe, arch bridge. Madaraja haya yanajengwa kwa kutumia mawe tu. Mpaka kufika mwishoni mwa mwezi wa 10 miradi hii yote itakuwa imeshakamilika.
Naye meneja wa TARURA wilaya ya Itilima Mhandisi Reginald Silanga akaeleza mikakati ya ubadilishaji wa madaraja ya chini na kuanza kujenga madaraja ya juu kwa kutumia teknolojia mpya ambayo imeanza utekelezaji wake.
Mradi huu unatekelezwa kwa bajeti ya ondoa vikwazo vya barabara kwa gharama ya milioni 365,169,558 na senti 80. Hii mito hii miwili, mto wa Nyangokolwa na mto wa Bumela, ulikuwa hauna madaraja. Ili daraja ambalo unaliona hapa tulipo sasa hivi ni daraja ambalo lilikuwa limejengwa aina ya drift, lakini haiweza kukidhi mahitaji ya barabara hii. Kwa hiyo ilikuwa maji yakizidi sana kwa changamoto kwa wananchi hawa. Kwa hiyo tulielekezwa kwamba hebu tuangalie namna ya kusanifu madaraja haya kwa kutumia gharama ndogo. Kwa gharama ya zege daraja hili itakiwa kugharimu shilingi milioni 950, madaraja yote mawili. Kwa hiyo kuna saving sana ya fedha kwa kutumia hii teknolojia mbadala ya mawe. Nje ya madaraja hii hapa, hii daraja kutoka daraja moja daraja lingine kuna jumla ya kilomita 5. Kwa hiyo pamoja na madaraja haya tutaunganisha hiyo barabara kwa kilomita 5 ya molam yote tutaiunganisha.
Kutoka hapa wilayani Itilima mkoani Simiyu, mimi naitwa Anastasia Po.